E bwana Aristote leo ameweza kufanya interview na ameongea vitu vingi sana, lakini kikubwa kitu ambacho amekizungumzia ni kuhusiana na ile interview ambayo alifanya mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tunakumbuka kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch jujuzi hapa ametoka kufanya interview na jarida moja la huko Kenya ambalo linaitwa The True Love Magazine East Africa, au sio? Na alizungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali ambao wamejitokeza na kuanza kumshambulia Tanasha Donna Oketch. So unajua tena ukaribu wa Aristote pamoja na Diamond eh? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajitokeza na kuonekana kumsema vibaya Diamond, basi mashabiki zake waga hawakai kimya. Kwa hiyo Aristote ametafuta interview bwana na kuweza kufanya na kuzungumzia kuhusiana na vile vitu ambavyo mwanadada Tanasha Donna Oketch alivizungumza. Kikubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na mali ambazo kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch zote kaziacha Dar es Salaam, au sio? Na hasa kikubwa zaidi ni kuhusiana na ile gari ile, kwa sababu aliweza kuulizwa, vipi bwana, gari lako lile ambalo ulipewa zawadi siku ile ambapo unasherehekea birthday yako, umekuja nalo Kenya au la hasha? Kitu ambacho alikijibu mwanadada Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye ana gari nyingi tu pale nyumbani kwake, ana BMW na nyinginezo kadha wa kadha. Kwa hiyo ana magari mengi makali zaidi hata ya lile, au sio? Kwa akadai kwamba mimi sikuwa na haja ya kuchukua lile gari wakati sina shida nalo, na akadai kwamba right, kama nina shida ya magari mengine pia au na shida ya gari kama lile, basi sina budi kutafuta pesa na kwenda kulinunua, lakini si la kutoka nalo kwa Diamond, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch design kama lile gari alilisusia hivi, au sio? La nini bwana, mimi niondoke nalo, ndo haya kuja kusimangwa kwa baadaye. Kwa hiyo akaona ni bora tu kuliacha kuliko kuja kusemwa semwa na watu kwa baadaye, au sio? Sasa Aristote leo ameweza kufanya interview na ameweza kuulizwa bwana, vipi kuhusiana na lile gari, ni kweli Tanasha Donna Oketch aliliacha Dar es Salaam au tu alizuga lakini analo huko Kenya? Kitu ambacho alikijibu Aristote ni kwamba Diamond, kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba Diamond hana mali nyingi sana kiasi kile cha kuanza kugawagawa. Unaona anasema kwamba Diamond ni msanii ambaye sawa ana maendeleo lakini bado hajafikia hatua ya kusema kwamba agawagawe mali hovyo, au sio? Lakini vile vile akaendelea kwa kusema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch na Diamond ni watu ambao hawakuchuma mali pamoja. Yaani Diamond hizo mali zote ambazo anazo mwanadada Tanasha Donna Oketch hana hata chemba ambayo amechuma pamoja na Diamond, au sio? Aisi watu wana mambo. Anasema kwamba Diamond alizitafuta mali zake peke yake. Diamond alizitafuta mali zake peke yake, na huenda mwanadada ambaye maybe anaweza akasema kwamba walizitafuta kwa pamoja na penyewe ni pale tu mwanzo mwanzo ni Wema Isaac Sepetu, lakini hao wengine wote walikuta tayari Diamond ana mali zake mwenyewe, au sio? Kwa anadai kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond hawakuchuma mali. Kwa kama hawakuchuma mali, ya nini kung'ang'ania mali? Manake mali zote inabidi aziache, au sio? Vile vile akasema kwamba Diamond pale alipo yeye mali zote ambazo anazitafuta anatafutia watoto wake na si wake zake, kwa sababu anadai kwamba mwanamke yoyote ambaye anakuwa katika mahusiano na Diamond asijipe moyo kwamba one day siku akitoka atapata mali, kwa sababu zile mali za Diamond hakuna mwanamke ambaye alimsaidia kuzitafuta, au sio? Unajua haya mambo haya, kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaondoka kwa Diamond, Karima Story aliweza kusema kwamba kati ya mwanamke ambaye amepata hasara kwa Diamond, yani kati ya wanawake wote ambao wameshakuwa na Diamond na hajambulia chochote ni Tanasha Donna Oketch. Unajua design kama wale wengine waliambulia vitu, lakini Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba yeye ametoka kwa Diamond kama alivyo, yani alivyokuja ndivyo alivyotoka. Kwa mfano mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, yeye tulimuona baada ya kuachana na Diamond tayari alikuwa ameshajengewa nyumba South Africa, au sio? Ile nyumba mwanadada Zarina Hassan anasema kwamba alimconvince Diamond mpaka akamjengea. Hatuwezi tukasema kwamba ile nyumba labda Diamond ndo aliyoijenga kwa mapenzi yake mwenyewe, lakini tunaweza tukakubaliana kabisa na Zari kwamba ni ushawishi wake ndo uliosababisha mpaka Diamond akajenga kule nyumba. Unajua South Africa ni sehemu ambayo mwanadada Zarina Hassan ndo anafanyia biashara, au sio? Lakini vile vile ndo sehemu ambayo ameishi kwa muda mrefu sana. Hata kipindi Diamond wanapatana na Zarina Hassan, tayari Zari alikuwa anaishi kule South Africa. Kwa Diamond sidhani kama alikuwa na plani ya kwenda kujenga nyumba South Africa pasipo kuwa na Zari, au sio? Lakini baada ya kuona kwamba wapo na Zari, alafu Zari mwenyewe ndo akamconvince bwana jenga huku nyumba, basi Diamond ndio maana akajenga, au sio? Tungesema kwamba maybe Diamond right, kama angetaka kujenga nje ya nchi angeenda kujenga labda Nigeria, kwa sababu kila siku ndo yuko huko. Kipindi cha nyuma kidogo alikuwa anapenda sana kwenda Nigeria. Yaani haiwezi kapita wiki, haiwezi kapita mwezi bila kwenda Nigeria. Kwa hiyo ule ushawishi wa Zari ndio uliosababisha mpaka Diamond akajenga nyumba kule South Africa, au sio? Kwa hiyo Zari alitoka na nyumba, ijapokuwa kwa sasa hivi hiyo nyumba mgogoro gogoro hapa na pale, so akaamua kuisusia na kuhamia kwenye nyumba yake mwenyewe ambayo anasema kwamba alijizawadia kama zawadi yake ya birthday, au sio? Na ukiachana na hilo ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto yeye kutaka kabisa ujinga, mbona alimpeleka Diamond mahakamani? Alimpeleka Diamond kisa tu Diamond alionekana kama kuchenga chenga hivi, oh mtoto sio wangu, sijui nini nini, tupime DNA sijui nini. Hamisa akaona okay, sio kesi, sio mbaya, akampeleka mahakamani kwenda kumshtaki kwamba huyu jamaa amezaa mtoto alafu hataki kumlea, au sio? Ndio kipindi kile ambapo kuna kesi kesi nini na nini, Diamond akapima DNA na nini, mtoto akajulikana ni wa kwake, basi akaanza kutoa pesa za matumizi. Wanakuambia kwamba biashara nyingi ambazo anazo mwanadada Hamisa Mobetto zote ni kwa sababu ya mali za Diamond, au sio? Yaani zile pesa ambazo Diamond anakuwa anazitoa kwa ajili ya mtoto wake walizoandikishana mahakamani ni nyingi sana. Kwa hiyo mwanadada Hamisa Mobetto anatumia zile pesa kufungua miradi tofauti tofauti ambazo zinamsaidia katika maisha yake. Of course si vibaya na ni tekniki nzuri kwa sababu kuliko kukaa na kuenjoy na kula bata ni bora kufanya biashara, au sio? Na ndio maana tunaona maendeleo ya mwanadada Hamisa na nowadays ni makubwa sana. Ana nyumba yake, ana biashara zake, ana matangazo kama yote kwenye akaunti yake, na hivyo hapo vitu vinamfanya yeye aishi maisha fulani hivi ambayo ni classic kweli kweli. Wanasema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto asili kabadilika, au sio? Si kama zamani. Sasa hivi ni mwanadada ambaye yuko busy na maisha yake, yuko busy kweli kweli na kazi zake na hataki kabisa kurudi nyuma, unajua zile. Ya, sasa hivi kila mmoja anapambania kuwa na maisha mazuri kuliko fulani, au sio? Kila mmoja anakuwa na role model wake ambaye anamfukuzia kimaisha, au sio? Unakuta mwingine anamfukuzia mtu mwingine, mwingine anamfukuzia mwingine, mwingine. Unakuta labda hata mwanadada Hamisa Mobetto anataka kumfikia mwanadada Zari, Zari naye anataka kumfikia Rihanna, Rihanna naye anataka kumfikia sijui nani. Yaani kila mmoja ana mtu wake wa kumfukuzia kwenye maisha. Kwa hiyo wanasema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto asivyo yuko kasi kweli kweli kutafuta maisha yake kuwa super zaidi. Kwa Tanasha Donna Oketch, Aristotle anasema kwamba ilikuwa ni haki yake kabisa kuondoka bila kitu kwa sababu yeye na Diamond hawajachuma chochote. Yeye na Diamond hawajafanya lolote. Kwa hiyo ni tofauti tu na mapenzi, hakuna kitu chochote ambacho wameshawahi kukifanya. Eti kutafuta mali pamoja sijui nini nini, eti aanze kuchuma mali. No, huo muda alikuwa bado hajafikia, au sio? Ya, na Diamond, Aristotle anasema kwamba Diamond hana pesa nyingi au hana mali nyingi za kuanza kugawa. Anasema Aristotle hata yeye pale alipo anatafuta mali sababu ya watoto wake na si wake zake, au sio? Ni vitu kama hivyo hapo hivi. Nini nimekuja kukusanua hilo. Uone maoni gani kuhusiana na kitu ambacho amesema Aristotle? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.